Asubuhi mwanadamu anaamka akiwa ni mu'min, jioni yake ni kafiri. Wa yumsi mu'minan, na jioni muislamu analala akiwa ni mu'min. Wa yusbihu kafiran, anapambazukiwa asubuhi akiwa ni kafiri. Ya Rasulullah, kwa nini mambo haya yanatokea? Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya qalil. Anauza dini yake, anauza izza yake, anaiuza Qur'an, anauza neno la haki, bi'aradin min ad-dunya qalil, kwa sababu ya pato la dunia dogo, kwa sababu ya starehe ndogo ya dunia. Anauza dini yake, anauza kalimatul haq, anauza aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anauza ahadithu nabii sallallahu alayhi wasallam, anauza izza, anauza sharaf yake yeye kama Muislam. Limadha? Li'aradhin min ad-dunya qalil, kwa sababu ya pato dogo la dunia. Mapato madogo ya dunia yanambabaisha Muislamu mpaka anafikia hadi dini yake anaiuza, hajali tena. La yubali amin haramin hadha am min halal, la yubali ma yaqulu, la yubali kaifa yaish, wala yubali madha yasna fi hayatihi. Hajali anafanya nini ndani ya maisha yake, hajali anafanya nini ndani ya nyumba yake, watoto wake, ahli yake, anakula nini, anakula wapi, na anawalisha nini watu wake nyumbani. La yubali, anauza dini yake, anauza Qur'an, anauza hadith. Je, ayuha almuslim, sio huu wakati wetu wa leo ambao Mtume alayhi salatu wasalam anauzungumza au la? Bala, bila ya shaka huu wakati wa leo ndio wakati Mtume alayhi salatu wasalam anaosimulia. Wangapi katika Waislamu wameuza dini? Wangapi katika Waislamu, awe ni kiongozi, awe ni mfuasi, awe ni kiongozi wa dini au si kiongozi wa dini, awe kiongozi wa hukumu au si kiongozi wa hukumu, namna atakavyokuwa, mpaka wale viongozi wa majumbani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa kawama ndani ya nyumba, wanauza mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bi'aradhin min ad-dunya qalil. Hiyo ndio hatari iliyoko. Kwa hivyo wako watu asubuhi anaamka ni mtu aliyesimama katika sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jioni yake akiingia ni mubtadi', na mwingine jioni ni mubtadi', asubuhi ni mtu aliyeshika sunna, kinyume chake. Unamwona mtu yuko ndani ya msimamo, anakwenda katika manhaj ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sawa sawa, hababaiki la yaminan wala yasaran, la yanharif, lakini ikifika jioni tayari amekwenda kombo. Bali wengine ni lahadhat, mwingine anakaa mwaka, miaka miwili, miaka minne, miaka mitano, mambo yanamzidi, anarudi kule alikotoka, katika maasi, katika mambo ya dhunub, katika mambo ya atham, katika mambo ya kabairu dhunub. Hiyo ni fitna. Mtume alayhi salatu wasalam anasema ka qita'in min al-layl al-mudhlim, kama kipande cha usiku kilicho cha giza.